Haleluya. Bwana asifiwe. Ninajua hii habari unaielewa, hii habari ya Yezreeli, najua mnaielewa kwa sababu ni habari ambayo inajulikana. Na katika habari hii nakwenda kuzungumza mambo angalau 10 ambayo yatakusaidia unapopita kwenye majira mapya. Eliya wakati huu alikuwa amepitia kipindi cha ukame. Sema kipindi cha ukame. Haleluya. Ilikuwa ni kipindi cha ukame, kipindi ambacho watu wa ile nchi wamemwacha Mungu. Ilikuwa ni kipindi ambacho mfalme ameoa mtu anaitwa Yezebel. Na yule Yezebel ambaye alikuwa atoke miongoni mwao, akawa maandiko anatuambia akawa ameenda ameleta na miungu, ameleta manabii 800. Hawa manabii wa uongo ili aweze kuendelea kuabudu miungu. Kwa matokeo yake akageuza moyo wa Ahabu. Ahabu ambaye alikuwa mfalme akageuka akaanza kuabudu miungu mingine. Sasa jambo hili lilimchukiza sana mtumishi wa Mungu Nabii Eliya. Kwa hiyo Eliya akawa na wivu, wivu wa kweli, wivu wa ndani yake. Katika siku tulizonazo hawa watumishi kama kina Eliya tunaona wamepungua sana. Wamebaki wachache. Watu ambao wanaweza kukaa mahali eneo kama hili, kama nchi hii ya Tanzania, watu wenye wivu wa kuona Watanzania wakimgeukia Bwana Yesu ni wachache. Sasa wamebaki siku hizi za leo tunaona kumekuwa na mtindo wa badala ya mahubiri imekuwa ni mipasho, badala ya mahubiri imekuwa ni matusi. Si kama unanielewa? Hata klipu zinazoenda sana ni mpaka utukane. Ukishatukana kutukana watu mbalimbali, ndio sasa angalau ndio hiyo nani yako itaenda, hiyo clip yako itaenda. Na mimi najua huu ni ujanja wa shetani. Anataka tuondoke kwenye true gospel, tutoke kwenye injili ya kweli, tuanze kukumbatia injili zingine. Lakini sisi wengine masalia tunasema tumekataa hiyo hali katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo Eliya alikuwa na wivu wa Mungu. Kwa nini hao watu wamemwacha Mungu? Na maandiko yanatuambia akaenda kwa mfalme akamwambia ya kwamba mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza. Alienda kwa Ahabu akamwambia mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Ni nini kilikuwa kimetokea? Kwa sababu ndani ya Eliya maandiko yanatuambia alikuwa na wivu, lakini alikuwa ndani yake alikuwa anatembea na Mungu akijua huyu Mungu anaweza fanya mambo makubwa kwenye maisha ya watu. Kwa alipotokea kwa mfalme, hakutokea kama mwanasiasa, hakutokea kama matamko ya kawaida. Alienda akijua ana backup nyuma yake kuna Mungu ambaye anamtetea. Kwa akamwambia mfalme, akamwambia Ahabu, akamwambia mfalme, Eliya anamwambia mfalme Ahabu, hakuna mvua kunyesha isipokuwa kwa neno langu. Oh, ninawaombea hilo jeshi la kina Eliya litokee tena katika nyakati hizi katika jina la Yesu. Inasema litokee hilo jeshi la jinsi hiyo katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, huwezi sema hivyo kama humjui Mungu. Haleluya. Faida ya kwanza unayoipata unapokuwa, kumbuka Eliya aliishi maisha magumu. Yani aliishi kwenye mazingira magumu. Kulikuwa na nyakati za watu wamemwacha Mungu. Kulikuwa na wakati ambapo hakuna kitu kinachoendelea. Lakini ndani yake huyu mtumishi wa Mungu Eliya hakukubali mazingira yale yanayomzunguka yaweze kumgeuza. Yeye alibaki kusimama kuhakikisha hayo mazingira hayamgeuzi. Sema haleluya. Sema haleluya. Na maandiko yanatuambia Eliya akaenda kwa hamu. Na mimi nataka nikwambie faida 10 utakazozipata. Faida 10 utakazozipata unapokwenda kukaa kwenye, unapokuwa muombaji kwenye majira mapya. Tuko kwenye majira mapya. Na kadri tunavyoendelea kutoka sasa na kuendelea mpaka kufika miaka tena 5, tutaona mambo mengi. Lakini ndani ya hayo yote, wale ambao ni waombaji watapata faida hizi. Wangapi wanatamani kuzijua zile faida? Haleluya. Faida ya kwanza, unapokuwa mwombaji, kinachotokea Mungu anaanza kukupa nafasi Ya kumjua yeye. Sema haleluya. Jambo la kwanza unalolipata, unamjua Mungu. Yaani unapoanza kuwa mwombaji, unaanza kumjua Mungu ndani yako, unaanza kumjua Mungu. Unapokuwa mwombaji, unaanza kumjua Mungu. Angalia Wafilipi mlango wa 3, nikuonyeshe. Angalia Filipi mlango wa 3 mstari wa 10. Anasema hivi mstari wa 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Haleluya. Mwombaji, unapoanza kuwa mwombaji kwenye majira mapya, kinachotokea unaanza kumjua Mungu. Sema haleluya. Hakuna kitu kikubwa kama kumjua Mungu kwenye maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. You see, kuna tofauti kati ya kumjua Mungu na kumfahamu. Sisi sote tunamfahamu Rais Magufuli, lakini hatumjui. Watu wengi huwa wanamfahamu mtu lakini hawamjui mtu. Mabibi na mabwana, kiwango chetu unapoanza kuwa mwombaji, Mungu anataka akuinue, akufikishe kwenye kiwango cha kumjua yeye, sio kumfahamu yeye. Kwa nini hatuoni Mungu kwenye maisha yetu wakati mwingine? Kwa sababu tumeishia ngazi ya kumfahamu, sio kumjua. Angalia mtumishi wa Mungu Musa. Angalia kwenye kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13. Angalia Kutoka 33:13. Sasa mtumishi wa Mungu Musa anasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka 33:13, anaomba mbele za Mungu, anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Unaona hilo neno? Ili nipate neema mbele zako. Anasema nipate kukujua ili nipate neema mbele zako. Nipate kukujua ili nipate neema mbele zako. Angalia mstari wa 16. Kwa maana itajulikana kuwa nimepata, itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako, ili tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, mstari wa 17, nitafanya na neno hili ulilonena. Manake nitafanya na hili ambalo umeniambia. Mabibi na mabwana, kumjua Mungu ni tofauti na kumfahamu Mungu. Unataka kwenda kiwango kikubwa katika haya majira mapya, Mungu akupe neema ya kujua. Mimi nilikuwa na mwalimu mmoja wa jiografia, nafikiri alikuwa anaitwa Masawe. Yeye alikuwa anaingia na chaki tu kwenye mifuko, alikuwa anavaa shati yake na mifuko kama hii koti yangu, anaweka chaki tu. Na akifika anasema, Tanzania wenzangu hamjambo. Watu na unajua wanafunzi wanapenda sana walimu ambao wako vizuri kichwani. Kwa akifika anawasema Tanzania mjambo. Tujambo, mimi nilikuwa nakaa hapo, anatania tania pale. Akianza kuandika ubaoni, ataandika atafuta, ataandika atafuta labda mpaka mara 5 na yote inatoka kichwani. Oh, nilikuwa ninamsaluti. Haleluya. Lakini kitu cha ajabu, anakueleza habari ya Marekani, anakueleza habari ya Argentina, lakini hajawahi kufika Argentina. Huyu ameishia kwenye kiwango cha kumjua, cha kufahamu Argentina, lakini haijui Argentina. Mabibi na mabwana, kuna watu ni maridadi wa kuelezea habari za Mungu, lakini hawamjui Mungu. Unapoanza kujenga nidhamu ya kuomba, kitakachotokea, Mungu anaenda kufikisha kwenye kiwango cha kumjua. Musa alifika kwenye hicho kiwango cha kumjua. Unafika kwenye kiwango ambacho mtu akikuambia habari ya mashaka kuhusu Mungu wako unamshangaa. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Oh, Mungu akupe neema ya kumjua yeye katika jina la Yesu. Na anasema Musa anasema kitu cha ajabu, anasema nipate kukujua na ili neema yako izidishwe. Angalia pale anasemaje? Anasema nipate kujua ili nipate neema mbele zako. Neema maanake ni kustahilishwa pasipo kustahili.
Unajua maana ya neema? Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Utakapojifunza kumjua Mungu, kitakachotokea neema itaongezeka. Utaanza kupata vitu ambavyo hukustahili kuvipata. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Mabibi na mabwana, nyakati tulizonazo tunahitaji kupata vitu ambavyo hatustahili kuvipata. Angalia yule mama, miezi 6 damu yake imepungua 6 7 6 7, miezi 6. Anatoka kwenye maombi hapa, yani Jumatatu yake anaenda anakuta damu 11. Huwezi pokea hivyo mpaka umemjua Mungu. Haleluya. Anaenda wiki nyingine baadaye, maana hapo wakati huo alikuwa anakaribia kujifungua, kwa anapimwa damu kila wiki. Akienda ile wiki ya pili anakuta damu 13. Mara mbili, zaidi ya mara mbili, maana alikuwa anapata 6 7. Zaidi ya, kama ni 6, ni zaidi ya mara mbili. Kwa ndani ya wiki mbili, wakati miezi 6 ametumia vidonge, ametumia mboga za majani, amefanya nini, amekula maini au nini, lakini hakuna kitu kama hicho. Na roho ya mauti ilikuwa inalenga kitu kibaya kwenye maisha yake. Lakini asante Yesu, alipokutana na huyu Mungu ambaye tunamjua, leo hii ana watoto wake mapacha katika jina la Yesu. Hata kama hutaki kupiga makofi, ungempigia Bwana Yesu. Haleluya. Hichi ni kiwango cha juu cha kumjua. Geukia mwenzako mwambie kumjua Jehova. Haleluya. Jambo na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Daniel 11:32. Daniel 11:32 anasema, lakini wamjuao Mungu hao watakuwa hodari na kutenda makuu. Sio wanaomfahamu, wanaomjua Mungu watakuwa hodari nao watatenda makuu. Wamjuao Mungu watakuwa hodari nao watatenda makuu. Wanaomjua Mungu watakuwa hodari nao watatenda makuu. Haleluya. Mabibi na mabwana, Mungu katika nyakati hizi za majira mapya anatafuta watu wanaomjua Mungu. Unajua kwa nini? Sababu hao watu shetani apende asipende watatenda makuu. Oh, wangapi ni miongoni mwa watu wanaotegemea kwenda kutenda makuu? Haleluya. Nasema wangapi wanategemea kwenda kuona wakitenda makuu? Haleluya. Angalia ile simu imepotea, imeibiwa, imetapeliwa. Alafu baada ya muda inarudishwa. Umewahi kuona hiyo? Lazima Mungu aingie kazini. Haleluya. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Eliya alikuwa anamjua Mungu. Kwenye mstari wa 10 wa 21 anasema, Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katika mambo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali kama Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Hiyo ni Mfalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 21. Wale watu hawakumjibu neno. Sababu wakati alipokuwa anazungumza habari ya kwamba mfuateni Mungu wangu au mfuateni Mungu wa Baali, watu kwa nini hawakumjibu neno? Sababu wao walikuwa wanajua hicho ni kiwango cha kumfahamu. Eliya akajua hapa, ngoja nipandishe kiwango kidogo. Mimi siishi tu kumfahamu Mungu kwamba ninawashawishi ili mfahamu, lakini mimi ninamjua Mungu ambaye anajibu kwa moto. Haleluya. Na maandiko yanatuambia, akaambia sasa hapa kwenye ule mstari wa 22, ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo watutolee ng'ombe wawili, wajichagulie ng'ombe mmoja wamkatekate. Alafu angalia mstari wa 24, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu yule ajibuye kwa moto. Hawe ndiye Mungu. Wote wakajibu wakasema maneno hayo ni mazuri. Kwa sababu huwezi kuita Mungu ambaye umuoni ili afanye jambo linaloonekana kama humjui. Unaweza kutuhubiria, unaweza kutufahamisha, unaweza kutushuhudia habari za Mungu, ukakoti maandiko mengi sana, lakini kama unataka Mungu ajidhihirishe lazima uwe unamjua. Sema unamjua. Haleluya. Eliya akagundua hawa watu hawawezi kwenda kwa Mungu wao, Mungu wake, mpaka wameona matendo. Akaambia sasa tunaenda kutoa sadaka, hatutaweka moto. Yule anayejibu kwa moto, huyo ndio Mungu.
Maandiko yanatuambia watu wakasema hayo ni maneno ni mazuri. Haleluya. Ninakuombea katika majira haya mapya, Mungu akaonekane mbele yako katika jina la Yesu. Inasema Mungu akaonekane mbele yako katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la pili au faida ya pili unaoipata unapokuwa unapojenga nidhamu ya kuomba, jambo la pili, maombi yanaitia moyo imani yako. Maombi yana kitu cha ajabu ndani yake. Ni mwombaji peke yake ambaye anaweza kuitia au kuencourage, kuitia moyo. Sio kama kuna hilo neno lizuri zaidi kwa maana encourage your faith. Your prayers can or should encourage your faith. Kitu cha ajabu watu wengi wasichokijua, unapoanza kuwa mwombaji, unapozama kwenye maombi, kitu kinachotokea, Mungu anaitia moyo imani yako ambayo ilikuwa imeanza kusinzia au imeanza kupotea, haifanyi maajabu mbalimbali. Unapoanza kuomba, unapoanza kufunga, kuna kitu kinaachiliwa. Angalia Mathayo 17 mstari wa 18 mpaka 21. Kisha wale wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Angalia hilo neno, sema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Biblia inasema, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Angalia mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Haleluya. Yesu ameenda mlimani kuomba na wanafunzi wake. Alipokuwa kule mlimani, Biblia inasema akageuka sura, akiwa na kina Yakobo na akiwa na Petro na Yohana. Na aliporudi kutoka mlimani, kwa sababu alikuwa ameenda huko, amekaa huko, hawa huku chini kulikuwa na wanafunzi 9. Hawa wanafunzi 9 wote walikuwa wamepambana na pepo la kifafa. Lilikuwa limemvagaa mtu mmoja, mtoto wa mtu mmoja. Na wameombea halitoki, wamekemea halitoki, wamepambana nalo hilo pepo alikuwa halitoki. Biblia inatuambia Yesu aliporudi kutoka mlimani, alipofika chini, yule mtu mwenye mtoto akakimbilia Yesu, akamwambia Yesu, nimemleta, nina mtoto wangu hapa na kifafa, nimemleta, lakini hao wanafunzi wako wamekemea, lakini pepo alitoki. Yesu akasema, nitakaa nanyi hata lini? Biblia inatuambia akakemea ile pepo likatoka mara moja. Sasa hapa tuliposoma, wanafunzi wake wakaenda kwa siri au kule faraha, wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Mbona sisi tumejitahidi lakini hatukuweza kulitoa lile pepo? Maandiko yanatuambia kitu gani kilitokea. Akiwa katika hali hiyo, Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Haleluya. Kwa nini vitu havitokee kwenye maisha ya majira mapya? Kwa sababu ya upungufu wa imani. Lakini kilichonifanya nikaenda kwenye andiko hili nikashangaa ni ule mstari wa 21. Huku juu kwenye mstari wa 20 anawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa nini aseme haitoki ila kwa kusali na kufunga? Kwa sababu anajua maombi yana nguvu ya kuencourage, ya kutia moyo imani yako. Pengine uko hapa una vitu ambavyo umetafuta miaka 10 kama yule mama. Pengine inawezekana una jambo ambalo halikupi raha ndani ya moyo wako. Nikueleze kitu mchana huu wa leo. Unaweza kuamua kufunga na kuomba. Utakapoanza kufunga na kuomba, imani ambayo ilikuwa ni dhaifu, imani ambayo ilikuwa imepungua, imani ambayo ilikuwa kwa namna moja ilikuwa haiwezi kukuzalia mambo, imani hiyo itakuzalia kitu kikubwa kwenye maisha yako. Oh, ninaona ukipokea muujiza mkubwa katika jina la Yesu. Inasema ninaona ukipokea muujiza mkubwa katika jina la Yesu. Haleluya.
You see, hawa wana wa, yani hao manabii wa Baali ambao walikuwa 450, waliposogea kwenye sadaka, Biblia inasema wakaomba asubuhi mpaka adhuhuri mpaka jioni, yule Mungu wao hakutokea. Kitendo cha Mungu kutokutokea kinakuonyesha imani yako ni dhaifu. Hawa jamaa walijikatakata mpaka wakajikatakata ili watoe damu, lakini Mungu wao hakujidhihirisha. Sababu imani yao ni dhaifu na Mungu wao ni dhaifu. Lakini Eliya, maandiko yanatuambia alipofika wakati wa adhuhuri, mstari wa 29, ulipofika adhuhuri walitabiri wakawa wanatoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti. Kisha Eliya, mstari wa 30, akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjika. Haleluya. Nasema haleluya. Asingetengeneza madhabahu kama alikuwa hana imani. Kwa nini alikuwa na imani? Kwa sababu alikuwa ni muombaji na alikuwa anafunga na kuomba. Mabibi na mabwana, nyakati tunazoziendea ni nyakati za zimeandaliwa na kwa ajili ya washindi. Na hao washindi ni wale ambao watajifunza kufunga na kuomba. Unatamani kuona ushindi kwenye maisha yako, usiache kufunga na kuomba. Haleluya. Nasema usiache kufunga na kuomba. Yule ambaye anaweza kukaa vizuri kwenye faragha ni yule anayeweza kukaa muda mrefu kwenye faragha, ndio anayeweza kugusa maisha ya huko anakotoka na wale watu wanaokutana nao. Kama huwezi kukaa vizuri faragha, kukaa kwenye maombi, hauwezi kuigusa dunia inayokuzunguka, itakuwa ni ngumu sana. Kuanzia leo ninaona ukiigusa dunia katika jina la Yesu. Inasema ninaona ukiigusa dunia katika jina la Yesu. Namba tatu, faida tatu, maombi yana nidhamu ya kuomba inakusaidia vipi kwenye majira mapya? Nidhamu ya kuomba inakusaidia vipi kwenye majira mapya? Namba tatu, inakufungulia mpenyo katika maisha. Inafungua mpenyo. Ghafla unapata breakthrough kwa Kiingereza. Inakufungulia mpenyo kwenye maisha. Inafungua mpenyo kwenye maisha. Angalia kwenye kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Hiyo ni saumu niliyoichagua. Mungu anauliza, je, kufunga na kuomba niliko kuchagua si ndio huku? Kwa sababu unaweza kuwa mwombaji lakini usiwe mfungaji. Lakini kila mtu ambaye amefunga anaweza kuwa mwombaji. Anasema, je, saumu au kufunga niliko kuchagua si ndio kama huku? Na Biblia inatuambia mstari wa 8 anasema unapokuwa katika saumu hiyo, angalia mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka na sauti na kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Mabibi na mabwana, mwombaji anayejifunza kuwa mwombaji katika nyakati za majira mapya atakuwa anaita na Mungu anaitika. Atakuwa akiomba Mungu anamfanyia mpenyo. Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka. Angalia huyu Eliya. Eliya alikuwa ni mwombaji. Kwa nini aliweza Mungu kuonekana kwenye maisha yake? Kwa sababu alikuwa amejenga nidhamu ya kuomba. Na ndio maana wakati ambapo mvua hamna, yeye alienda kwenye kijito cha maji na kunguru asiyeweza alivyomroho, kunguru alivyomroho aliweza kumletea mkate. Haleluya. Kunguru alimletea mkate. Wakati kijito kilikauka, akaenda kwa mama mmoja, akakuta mama anachukua kuni za mwisho. Maandiko yanatuambia ili aweze kufanya nini? Kupika chakula afe. Lakini bado kwa sababu Eliya alikuwa mwombaji, akamwambia niandalie mimi. Alafu baada ya hapo hakuna kitu kitakachokauka.
Na Biblia inasema miaka yote mitatu pipa la unga halikupunguka, nyanya hazikupunguka, chumvi haikuisha, mafuta hayakuisha, maana havikutajwa vyote, lakini ili chakula kiwepo, hayo mambo mengine lazima yalikuwepo, na yote hayakuisha. Haleluya! Mabibi na mabwana, unatamani kuona mpenyo kwenye maisha yako? Unatamani kuona mpenyo katika kazi zako, katika majira mapya? Haijalishi ni majira ya jangwa, ni majira yenye ukame mkubwa, majira ya ukosefu wa fedha, ni majira ambayo labda recession au hali ni ukame. Haijalishi uko kwenye hali gani, lakini siku utakapojifunza kuwa mwombaji wakati wa ukame, Mungu atakuwa anakunyunyizia. Haleluya. Utashangaa unapata manyunyizo yasiyo ya kawaida ya baraka za kimungu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Namba 4, faida namba 4 ni kwamba maombi, unapojenga nidhamu ya kuomba katika majira mapya, angalia Mungu anayatumia maombi yako kujaza majibu kwenye mahitaji yako. Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 5 na 6, Biblia inasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Angalia mstari wa 6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango usali mbele za Baba yako aonaye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Anasema anayeona sirini atakujaza. Ni Mathayo 6 mstari wa 6. Mabibi na mabwana, kuna namna Mungu anaweza kukupa majibu ya mahitaji yako unapokuwa kwenye kuomba. Leo watu wengi wanahangaika na vitu mbalimbali, lakini kwa sababu sio waombaji. Lakini ukiwa muombaji, kinachotokea Mungu anakujibu. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna upako umeshuka hapa. Haleluya. Kuna watu wengi ambao tumekuwa tukiwaombea hapa na Mungu anafanya muujiza kwenye maisha yao. Mungu anatenda mambo makubwa kwenye maisha yao. Kwa kama huwezi amini neno hili, basi amini ushuhuda. Haleluya. Nasema kama huwezi amini neno, amini basi ushuhuda. Yesu akamwambia wanafunzi wa Yohana wakasema, tumetumwa na Yohana tukuulize wewe ndiye au tumsubiri ajaye? Akasema nendeni mwambie Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, heri mtu asiyekuwa na mashaka nami. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unapojifunza kuwa mwombaji, mtu yote ambaye haombi hawezi kupata majibu ya mahitaji yake. Leo hii kuna watu wengi ambao unakuta katika maisha yao wameishia kujikomba mpaka wamezaraulika. Unajikomba kwa bosi, unajikomba kwa mtu ili labda kuinua kufanya nini? Na mpaka hata imefika mahali wengine wameacha na wokovu wao. Lakini na habari njema, kama unahitaji Mungu akufikishe mbali, wewe jikombe kwa Yesu kwa njia ya maombi. Endelea kukaa kwa Yesu kwa njia ya maombi. Utashangaa yale ambayo unayatafuta kwa watu wengine wanakukatisha tamaa, utaona Mungu akikutendea katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Namba 5, maombi yanakusaidia kukutana na Mungu. Maombi yanakusaidia kukutana na Mungu. Haleluya. Angalia kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 4 mstari wa 12. Maombi yanakusaidia kukutana na Mungu. Angalia Waamuzi mlango wa 4 mstari wa 12, anasema basi nitakutenda hivi e Israeli, kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu e Israeli. Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli wajiweke tayari kukutana na Mungu. Kama uombi ni ngumu sana kukutana na Mungu. Musa alikuwa ni mmoja wa watu walioweza kukutana na Mungu. Elia naye. Mungu anamwambia Musa, tukutane kwenye mlima. Wakaondoka waenda mlimani. Musa amekaa mlimani siku 6, kakaa kwenye uwepo wa Mungu. Bado Mungu hajatokea. Siku 6.
Yuko kwenye mlima. Anasema mbona Mungu utokei? Lakini yuko pale kimya ametulia. Haleluya. Anatulia nini? Kwa sababu anasubiri Mungu aonekane kwenye maisha yake. Mabibi na mabwana, ukitaka kukutana na Mungu ni kwa njia ya maombi. Na Biblia inasema alipokaa siku 6, siku ya 7 ndipo Mungu akamchukua akampeleka tena kiwango kingine cha juu mlimani, na akakaa huko siku 40. Siku 40. Yaani kiasi kwamba aliporudi alikuwa amejawa na utukufu wa Mungu, mpaka watu wakimwangalia wanaona anang'aa. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Leo hii tuna watu wengi wanatamani kupokea majibu ya mahitaji yao. Wanatamani ungekutana na Mungu, Mungu angekupa kibali. Watu wangekuwa na kuangalia usoni, wanamuona Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Nasema kuna mtu ananielewa ninachozungumza. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Benson Idahosa kwa mwaka nafikiri ilikuwa ni 70 na mwaka 1970 na alikuwa anatembea na Mungu kule Nigeria. Lakini kuonyesha Mungu anaweza kukutana na wewe, akamsurprise kwa muujiza usio wa kawaida. Mama mmoja ameenda, ametoka Marekani, ameenda Israeli kutembea Israeli. Akiwa mlimani kule Israeli anaomba, ghafla Mungu anamwambia nenda mpaka Afrika. Nenda mpaka kwenye nchi moja inaitwa Nigeria. Kule kuna mtu anaitwa hivi, akamtajia na jina Benson Idahosa. Umchukue huyo kijana na umpeleke Marekani na umsomeshe. Inasemekana akatoka yule mama kutoka kule mlima sijui Mizeituni, akaenda mpaka sijui Uingereza, akaja akatafuta, kulikuwa na missionary Nigeria, akaenda mpaka Nigeria, akaenda mpaka kule alikoelekezwa na Roho Mtakatifu. Amjui, hawafahamiani, hajawahi kumsikia, lakini akaenda akamchukua, sio alikuwa anaitwa sijui Lindsay au nani, akamchukua mtumishi wa Mungu Benson Idahosa, akaenda naye Marekani, akamnunulia nani, nikawa ni mwanzo wa maisha ya Benson Idahosa kugusa dunia. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hizi shuhuda ukizisikia, ninatamani kila mmoja ujue tuna Mungu ambaye anaweza kukutana na wewe na maisha yako yakabadilika. Mungu anaweza kukutana na familia yako, familia yako ikabadilika. Leo hii tuna watu ambao wanaenda kanisani lakini hawaendi kwa malengo ya kukutana na Mungu, na ndio maana maisha yao yanabaki hivyo hivyo. Lakini nyakati zimefika ambapo utakutana na Mungu ili watu wanapokuangalia wanajua una Mungu asiye wa kawaida katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nasema haleluya. Namba sita, leo tunajifunza faida 10. Faida 10 unazozipata unapotembea kwenye majira mapya. Namba 6, unapojenga nidhamu ya kuomba, yale maombi yanakuletea heshima na kuwavuta watu wengi waweze kumwabudu Mungu wako. Angalia kwenye kitabu kile cha Daniel. Daniel mlango wa 6 mstari wa 10 alafu mstari wa 22. Biblia inasema hata Daniel alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha ya nyumba yake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Angalia, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake. Kama, angalia hapo, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Mstari 22, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameafunga makano ya simba, nao hawakunidhuru tena mbele yako. Haleluya, hawakuweza kunidhuru. Mabibi na mabwana, hii habari inanifurahisha kila mara ninapoisoma, inanifurahisha sana. Daniel alikuwa amejenga nidhamu ya kuomba mara tatu kila siku. Alikuwa na vipindi, anavijua vipindi vyake vya maombi. Na ndio maana wale watu wake, majirani wale na wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi, walimchukia kwa sababu waligundua huyu jamaa anaomba sana. Kwa hiyo ikifika kama ni saa 7 Huyo amechomoka. Wakati wengine wanaenda lunch, yeye huyo ameenda kujifungia labda chooni, au amejifungia kwenye ofisi yake, maana alikuwa ni waziri mkuu. Alafu ameenda anaomba. Maandiko yanatuambia anakaa anaomba. Ikifika tena labda jioni anaomba. Hivyo labda asubuhi kabla hajaenda kazini anaomba. Kwa mpaka vipindi vile vilikuwa vimetambulika. Hao wenzake wanaona mbona yeye anapata kibali sisi hatupati. Biblia inatuambia wakaamua kuunda mbinu ili waweze kumfitini na bosi wake. Kwa hiyo wakamtafuta, Biblia inatuambia hawakuona kitu cha kumfitini. Bado Daniel aliendelea kupendwa. Mwisho akasema huyu tukitaka kumpata, tumpate kwenye kile kitu anachokipenda cha maombi yake. Kwa hiyo akasema, wakamshawishi mfalme aweke sheria mtu asiabudu Mungu mwingine, asiombe angalau kwa mwezi mmoja. Daniel aliposikia hivyo akasema, mimi ni mtu wa tatu kutwa mara siku, tatu mara moja kila siku. Haleluya. Akasema nitapiga maombi yangu kama kawaida. Safari hii alipojua kwamba ndio amemfitini, akafungua mpaka na madirisha. Haleluya. Inasema haleluya. Inasema haleluya. Unajua hakuongeza, hatuambii kama aliongeza. Hatuambii kama aliongeza siku ya tatu au mara nne au mara tano ya kuomba. Hakuongeza maombi. Yeye alichojua tatu hizi zimekuwa zikinitosha. Haleluya. Kuna watu leo wanaomba kwa sababu ya bundi amelia juu ya bati. Kuna anaamka sema shindwa, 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 shindwa. Lakini si utuambie kwamba ni bundi amekuamsha. Ndo anaamka. Au amesikia mtu anatembea juu ya bati, ndo anaamka kuomba. Hayo sio maombi. Maombi ni yale ambayo Roho Mtakatifu anakuamsha. Sio eti kwa sababu umesikia uchawi ndio unaamka. Sisi hatuongozwi na uchawi, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Inasema haleluya. Leo hii watu hawaombi mpaka wamepata shida. Wewe kwenye ile ushuhuda na baada ya Mungu kumjibu huyo akakaa zake miezi 7. Amekaa nyumbani. Si ulisikia ule ushuhuda wa yule mama? Miezi 7 haji kushuhudia yale ambayo Bwana alimtendea. Lakini ghafla akaambiwa wewe kufa, mwaka huu wewe utakufa. Kwa anaanza kufa tena? Ngoja nirudi tena kwenye chanzo. Huyo akajikongoja kuja hapa. Haleluya. Lakini Yesu amemsaidia vile vile. Na tutaka kuambie nini? Hakuna kitu kizuri kama kujenga nidhamu ya kuomba. Usiombe tu kwa sababu ya matatizo. Watu wengi wanajifunza kuomba wakati wa matatizo. Ndio maana hawapati majibu ya kile wanachokihitaji kwenye maisha yao. Sababu wanaomba under pressure. Hey, Mungu, unajua miaka imeendelea. Mungu imeendelea. Mungu, sasa nitaoaje? Miaka sasa imefika 30, Mungu. Wewe ulikuwa wapi? Ukiwa na miaka 22 ulikuwa wapi? Ulikuwa uombi. Ukiwa na miaka 18 si umeokoka? Si umeokoka siku nyingi, mbona ulikuwa uombi? Wakati ukiwa anasema alikuwa anaona kama sina haja ya kuomba, maana hayo mambo ya kuoa wala sina mpango nao. Pamoja huna mpango, lakini kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao utakuja kukua, anza kuombea hilo jambo mapema. Haleluya. Jambo la kuoa mimi nilianza kuliombea nafikiri nikiwa form 2. Mpaka mama mzazi alikuwa ananiambia, sasa mwanangu angalia usije ukaoa mapema. Nikamwambia si swala la kuoa mapema. Ninajua maombi yanakuwekeza. Yaani you can invest in prayer. Unaweza kuwekeza maombi ambaye akaja kukusaidia huko mbele ya safari. Haleluya. Nasema haleluya. Mabibi na mabwana, lazima tujifunze kuwekeza kwenye maombi. Daniel alikuwa amewekeza maombi. Ndio maana wakati anaambiwa utapelekwa kwenye tundu la simba, yeye hakuhangaika. Alijua Mungu niliyewekeza kwake maombi, nitaendelea na njia hiyo. Mbona nikiangalia naona kuna maombi ya kutosha, mimi nitaendelea kuwekeza, nitaendelea kuwekeza. Wanaambia kesho ndio unapelekwa kwa simba, yeye anasema hii ndio saa yangu ya kuomba, anaomba. Sasa usingeongeza, unajua ungeleta na waombaji wengine uongeze nguvu. Akasema hii siwezi ongeza maombi mengi. Haya maombi mengine nitaombea watu waende mbinguni. Lakini hii ya kuingia kwenye simba, hii inatosha. Haya maombi niliyowekeza inatosha, lazima Mungu atafanya kitu. Haleluya. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Mabibi na mabwana, unapojifunza kuwa mwombaji, Mungu wako anaanza kuletewa heshima. Na hii ndio iliyotokea kwa Daniel. Anaingizwa kwenye simba. Simba hawezi kumuuma. Kama walikuwa wanapiga mapambio, wakapiga mapambio. Mfalme anaenda asubuhi, anauliza bado huko? Akaambia Mungu amepeleka malaika wake akafunga vinywa vya simba. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, kuanzia wakati huo mfalme akatoa agizo watu wote wamwabudu Mungu wa Daniel. Kama vile ambavyo Elia, wote wakamwabudu Mungu wa Elia. Ninachotaka ni kutia moyo asubuhi ya leo, utakapojifunza kuwa muombaji kwenye majira mapya, wakati wengine wako stranded, hawajui nini cha kufanya, hali imekuwa ngumu, wamekata tamaa, mambo ni magumu, labda hawajapata mishahara, wewe utaendelea kuchanua, kwa sababu maombi yatakuwa yanakubeba. Haya maombi unayoyaomba leo, haya maombi unayoomba mwezi huu, lazima yatakubeba na mwaka ujao katika jina la Yesu. Na ndio maana ninataka nitabiri kutokea kwenye hii madhabahu ya kwamba sioni ndani ya miaka hii mitano ukifanya mambo madogo, unaenda kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima ufanye mambo makubwa. Sema lazima nitafanya mambo makubwa. Sema nitafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Namba 7, maombi. Unapojenga nidhamu ya kuomba katika majira mapya, yanakusaidia kuvunja vikwazo na upinzani dhidi ya haki yako. Viko vikwazo na vya upinzani dhidi ya haki yako. Kama we sio mjenga nidhamu ya kuomba, ni ngumu sana kuvunja hivyo vikwazo. Leo hii kuna vikwazo vidogo tu vimekutoa jasho. Lakini mwombaji, angalia Mfalme wa Kwanza hiyo 18, angalia mstari wa 40. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata. Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Hawa walikuwa vikwazo vya Eliya, sababu Eliya alikuwa nabii. Hawa wakaja wakasema, sisi tena nasi ni manabii, tena tuko 400, 800, sisi ni manabii. Akasema nyewe, kwa hiyo wewe ukituambia wewe ni nabii mmoja na sisi ni manabii pia. Walikuwa vikwazo. Wakauteka moyo wa Ahabu, ambao moyo wa Ahabu ulikuwa na Eliya. Ahabu alikuwa anamjua Eliya, lakini manabii 800 wakauteka moyo wa Eliya. Nani moyo wa Ahabu? Lakini Eliya kwa sababu alikuwa muombaji, ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Maana yake Eliya alikuwa na bidii katika kuomba. Unapoanza kuomba ukaweka bidii kwenye kuomba, kinachokusaidia vikwazo vyote vinavyopambana na haki yako Mungu anaviondoa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kumbuka hiyo ni Yakobo 5 ule mstari wa 17. Angalia Daniel mlango wa 10. Daniel mlango wa 10 tunaona ya kwamba ule mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Jemi alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikael mmoja wao wa wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Daniel aliomba. Siku ya kwanza hakujibiwa, siku ya pili hakujibiwa, lakini siku ya 21 amejibiwa. Baada ya siku 24, siku ya 24 malaika anamtokea anamwambia, toka siku ya kwanza umeingia kwenye maombi, nilitumwa kukuletea majibu, lakini mkuu wa anga alipambana nisikuletee hilo jibu, mpaka Mikael akatoka huko akaja kunisaidia, na ndio maana nimekuletea majibu haya. Haleluya. Angalia ni vitu vingapi kwenye maisha yako, vitu vingapi kwenye maisha yako havijajibiwa, na wewe na mimi tumekaa kwenye mazingira tu ya kuridhika. Paulo anasema nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, kwenye Wathesalonike kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Anasema nilijaribu kutaka kuja kwenu, lakini shetani akanizuia. Sijui kama kuna watu wananielewa. Wakorintho wa kwanza 16:9 anasema mlango umefunguka, lakini wako wengi wanipingao. Mabibi na mabwana, Mungu kukuambia kwamba atakupa kitu hiki na atatenda kitu kile kwenye maisha yako, au kitu kile ambacho amekuandikia, Kama hautaomba, hayo mambo hayawezi tokea kwenye maisha yako. Ni njia ya maombi inakusaidia kukutana na haja ya moyo wako. Mtu ambaye sio mwombaji inakuwa ni vigumu sana kuvuka vikwazo. Unakuta mtu siku za leo anaomba dakika 15 na ameokoka. Anawezaje kuomba dakika 15? Yesu alisema hamkuweza kukesha nami angalau kwa saa moja. Kiwango cha chini cha maombi angalau saa moja kwa siku. Lakini inatakiwa uwe muombaji. Na ndio maana leo nilikuwa tunaongea na nilikuwa nafuatilia historia ya Yonggi Cho. Yonggi Cho miaka hiyo alikuwa anaomba kila siku ni masaa 4 kila siku. Leo ana kanisa kubwa. Mchungaji mmoja akamfuata akamwambia, Yonggi Cho, mbona mimi najua kuhubiri kuliko wewe? Mbona mimi najua kupanga mambo yangu mazuri kuliko wewe? Lakini mbona wewe kanisa lako linaongezeka la kwangu hamna? Yonggi Cho akamuuliza, wewe unaomba dakika ngapi? Akamwambia dakika chache. Akamwambia basi hiyo ndio tofauti yetu na mimi na wewe. Haleluya. Sasa Yonggi Cho alikuwa anaomba masaa 4. Akawaleta wa Marekani nani, akawaleta watu wa nchi mbalimbali. Alipowapeleka kwenye yeye Yonggi Cho yuko kule South Korea. Akawapeleka kwenye mlima wa maombi, ana mlima wa maombi. Alipowapeleka anasema baada ya dakika 15 wanaanza kuangalia juu. Oh haleluya. Oh haleluya. Wameishiwa, pumzi imekata. Hujai kuona watu, yani mnapoanza tu kuomba, anaomba tu mistari miwili, pumzi imekata. Unahitaji kuguswa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Inasema unahitaji kuguswa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu muombaji ni mtu anayetiririka. Yaani ile tu kumwambia Mungu asante, tayari ameshamaliza nusu saa. Oh Bwana asante. Wewe unaweza. Wewe una nguvu. Ninakuabudu na kushukuru. Yaani ujue huyu anatiririka vizuri. Lakini tu Mungu asante, tayari umekauka kama mti mkavu. Haitakiwi hivyo katika jina la Yesu. Inasema haitakiwi hivyo katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Daniel akaomba, alipoomba mara ya kwanza, wingu halikutokea. Akaomba mara nyingine, halikutokea. Na Biblia inatuambia kulikuwa na vikwazo. Lakini alipoomba, angalia nini kilitokea. Mungu akafanya mambo makubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba nane. Maombi yanakusaidia kufanya nini? Kumjua Mungu kuna kupelekea, yani maombi yanakusaidia kupelekea kiwango kikubwa cha ulinzi. Katika nyakati mpya kuna kuwaga na mashambulizi mbalimbali. Lakini unapokuwa muombaji, kinachotokea Mungu anaachilia ulinzi kwenye maisha yako. Angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, cha Kutoka 34. Kutoka mlango wa 34 mstari wa 29 na kuendelea. Biblia inatuambia naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40, yani Musa, na masiku yake. Hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akatandika 29. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima wa Sinai, zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi hapo. Na aliposhuka katika mlima, Musa hakujua kuwa ngozi ya uso wake iling'aa. Wow, haleluya. Iling'aa kwa sababu Mungu amesema naye. Angalia Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Anasema hivi: lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu kwenda utukufu. Haleluya. Usiseme iko kitu kilichomtokea Musa hakiwezi kunitokea mimi. Musa aliposhuka kwenye mlima, alishuka amejawa na utukufu wa Mungu. Huwezi kutembea na utukufu wa Mungu alafu mapepo yakakuchezea. Hapa anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudishiwa utukufu wa Bwana. Kuna namna ambayo mtu ambaye amejawa, ambaye ni mwombaji, anajawa na utukufu wa Mungu. Mapepo hayawezi kumshinda.
Nguvu ya Mungu inakuwa inamtawala. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Jumapili iliyopita alikuja mama mmoja, ni mke wa watoto wa mama mdogo. Ameambiwa bwana kule kanisani nenda kuna maombi, kwa sababu yeye kwa miaka mingi amesumbuliwa na mapepo mahaba yanamtesa. Na yakishamtesa imefika mahali sasa, imefikia mahali wanasema tutachukua na mtoto maana ni mjamzito. Alipofika ofisini alipomleta, nilipoanza kuongea naye mapepo yakalipuka. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu. Haleluya. Utukufu wa Mungu uko upande wangu. Hawezi yani yale mapepo hayawezi kuhimili ule uwezo wa Mungu ambao uko upande wa kwangu. Sema haleluya. Mabibi na mabwana, yule mama leo yuko huru. Sijui kama amekuja katikati yetu. Yule mama ambaye alifunguliwa, anaona hayupo. Haleluya. Nachotaka kuambia ni kitu gani? Unapoanza kuwa muombaji, utukufu wa Mungu utakufunika. Na maana yake ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Nyumba yako itazungukwa na ulinzi wa Mungu. Maisha yako yatazungukwa na nguvu ya Mungu. Sema haleluya. Shetani hawezi cheza na muombaji. Mtu ambaye anaomba, shetani hawezi cheza naye. Kuna dada mmoja rafiki yangu alienda kule Singida kufanya mkutano wa Injili. Sasa walipokuwa wanafanya mkutano wa Injili, kukatokea kitu. Yule mhubiri akasema, si wachawi hamwezi kutuchezea nini? Unajua zile mbwembwe za wahubiri. Kumbe kuna wachawi wako kwenye ule mkutano. Akasema mtatutambua. Basi mchawi mmoja akasema leo niende kwenye hiyo nyumba anakokaa. Akaenda kwenye ile guest au pale walipokuwa wamekaa. Alipofika sasa anakuja kueleza baada ya kuokoka. Akafika akakuta malaika wawili upande huu na upande huu. Alikuwa anaenda kwa yule dada. Akaingia ndani, mahali pengine anakuta malaika wawili kwenye mlango, mahali pengine anakuta malaika mmoja mpaka kwenye kitanda. Kwa alipofika pale akashindwa kufanya kitu. Na wale malaika hawamfanyi chochote. Haleluya. Wako pale hawamfanyi chochote. Akaondoka akaenda kuleta wachawi wengine. Walipokuja akakuta mahali ambapo kulikuwa na malaika wawili wamekuwa wanne. Mahali ambapo kulikuwa na malaika mmoja wamekuwa wawili. Akashindwa, na kesho yake akajisalimisha kwa Yesu. Haleluya. Nasema haleluya. Mabibi na mabwana, unapoanza kujifunza kuomba, nyumba yako, ofisi yako, biashara yako, kila mahali kwenye majira mapya, wala utahangaika na majira mapya, utakuwa unahangaika na Mungu anakuwa anakuongoza nini cha kufanya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Namba 9, maombi yanakuimarisha wakati wa nyakati za mitihani. Maombi yanakuimarisha wakati wa mitihani, yanakuimarisha. Angalia Mathayo mlango wa 26. Angalia Mathayo mlango wa 26 mstari 37. Akachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akahuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Angalia mstari wa 40. Yesu akawajia wanafunzi akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, hamkuweza kukesha nami pamoja nami hata saa moja? Mstari 42, 41, 26, 41. Anasema hivi, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Unaona hilo neno? Unapokuwa muombaji, ukijenga nidhamu ya kuomba, wakati watu wanapitia majaribu mazito, mitihani mizito, roho yako itakuwa radhi. Ghafla maisha yako utaendelea kunawiri mbele ya Yesu. Hakuna mapito yatakao kutoa kwa Yesu. Kwenye kitabu cha Mathayo 25 tunaona wale waliokuwa na karabai, waliokuwa na karabai lakini hawakuweka mafuta ya kutosha. Wakati yule bwana anakaribia kuja kuingia kwenye harusi, kuingia kwenye ukumbi, hawa taa zao zikaanza kuzima. Majaribu yale yakawatoa nje, wakakosa kuingia. Lakini wale walikuwa wamebeba mafuta ya ziada, angalia nini kilitokea. Maandiko yanatuambia, haleluya, wakaingia. Mabibi na mabwana, Yesu anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe. Mgeukie mwenzako mwambie kesha uombe usije ukaingia majaribuni. Sema tena, kesha uombe usije ukaingia majaribuni. Hao wanafunzi Yesu amewachukua kwenda mlimani kuomba, hiyo Mathayo 26. Na anawaambia mimi nasikia nafsi yangu imetindikiwa. Ni mbele yangu nina wajibu lakini nasikia kutindikiwa. Naomba mnisaidie kuomba. Akasema sawa, tutakusaidia kuomba. Angalia nini kilitokea. Ameingia kuomba, wao wakalala usingizi. Akaja akawaamsha mara ya kwanza, akaenda kuomba, akakuta tena wamelala usingizi. Akawaamsha mara ya pili, akaenda kuomba, akakuta wamelala usingizi. Leo hii kwa nini majaribu yamekuzidi? Kwa nini majaribu yamekutoa nje? Kwa sababu wewe sio muombaji. Ukiwa muombaji, maombi yale yanakusaidia kukushindia kila aina ya majaribu yanayokuja mbele yako. Kwa nini leo umeanguka na ni chips tu imekuangusha? Hello? Mimi nilipokuwa bachelor, kwa sababu ya nidhamu ya maombi, wala sikuwaga na wasiwasi ya kwamba sitaoa. Actually nilikuwa namwambia Mungu, wewe usiponipa mke, mimi sitaoa. Mimi nataka nioe yule kutoka kwako Bwana. Unaona hicho kiwango? Sio yani kwamba nilikuwa vizuri tu. Nasema kwani kuna shida gani nikikaa hivi bila kuoa mpaka maisha yangu mpaka nikaenda mbinguni? Hiyo huo ujasiri ulikuwa unatoka wapi? Ulikuwa unatoka kwa sababu ya kuomba. Halo? Sababu kuna kiwango cha maombi, majaribu yoyote yanakosa nguvu kwenye maisha yetu. Ukiwa kwenye kiwango cha maombi ya juu, hakuna jaribu linalokutikisa. Biblia inatuambia mjue sana Mungu upate kuwa na amani. Kwa nini watu wengi hawana amani? Kwa sababu sio waombaji. Ukikaa, kwa nini Yesu alikuwa na ujasiri? Kwa nini Yesu alishinda? Sababu wakati alikuwa anajua wakati atashikwa, alikuwa anajua wakati wa kwenda kusulubiwa, alijua wakati amekamilisha kazi, na ndio maana yeye alikuwa achani na maombi, analala mlimani, anakaa faraga, anaomba. Unajua ni kwa nini? Sababu alikuwa anajua ni kwa njia ya maombi nitaona ushindi katika maisha yangu. Wangapi wanatamani kuona ushindi kwenye maisha yao? Jifunze kuomba. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie jifunze kuomba. Haleluya. Jambo la mwisho, maombi yanaweza kufanya kitu gani? Unapojenga nidhamu ya maombi katika majira mapya, yanafanya kitu gani? Jambo la mwisho, yanakuzalishia kibali. Maombi yanazalisha kibali. Haleluya. Angalia Nehemia 1:4. Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 4. Biblia inasema hata ikawa nilipokuwa nasikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Angalia mstari wa 5. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Mstari wa 11. E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikie maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, unijalie rehema mbele za mtu huyu, maana alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Haleluya. Angalia nini kilitokea. Mlango wa pili, mfalme ameenda wakati amelia, ameomboleza, sasa machozi yameshaisha, amejivika vizuri, anaenda kunywesha mfalme. Mfalme anamwambia, wewe mbona uso wako una huzuni? Sasa anashangaa hiyo huzuni ameiona wapi? Hakuingia na huzuni mbele ya mfalme, hakumwambia mfalme kitu chochote, sababu ilikuwa inatakiwa Nehemia alikuwa anahitaji kibali cha mfalme ili aende Yerusalemu kujenga ukuta, na mwenye ruhusa ni mfalme, kwa sababu mfalme ndio alikuwa anatawala huko kote, yeye alikuwa utumwani. Lakini angalia maandiko yanatuambia ili apate kibali ilibidi aombe sana. Bwana nipatie kibali mbele za huyu mtu. Na angalia ule mlango wa pili, angalia nini kilitokea. Nehemia Angalia Nehemia mlango ule wa pili, wakati tunaelekea kumalizia. Haleluya. Angalia mlango wa pili, Biblia inasema ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 na wa mfalme Artasasta, divai imewekwa mbele yake. Nikaishika ile divai, sawa, nikampa mfalme. Angalia sasa, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni. Sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona wewe umesikitika uso wako? Hakuwa na huzuni, lakini kwa sababu aliomba, kuna kitu kilikuwa kimemhuzunisha. Akaomba kwenye maombi, akakaa kwenye uso wa Bwana. Maandiko yanatuambia ametokea kwa mfalme akiwa ana furaha, anasema mheshimiwa, chukua hiki. Mfalme anamwangalia uso, anasema wewe mbona una huzuni? Maana yake yale maombi yalisaidia kumpatia kibali, na kile kibali alichokuwa anakipata, kwa sababu alikuwa anatafuta kibali cha kuruhusiwa. Angalia nini kilitokea. Mfalme akamwambia, mbona wewe unasikitika uso wako? Nao wewe ni una mgonjwa? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Yaani unajua kuna majibu unajibiwa mpaka unashangaa. Yaani Mungu anawezaje kujibu namna hii? Mungu wetu ni mkubwa sana, usifanye mchezo. Angalia mstari ule wa 3. Nikamwambia mfalme, mfalme uishi milele, uso wangu kwani usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa, malango yake yameteketezwa na moto. Ndipo mfalme, mstari wa 4, akaniambia, una haja gani unaotaka kuniomba? Imagine. Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme akiona vema, ikiwa mimi ni mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba yangu, nipate kuujenga. Angalia mstari wa 6. Mfalme akaniuliza, malkia ameketi karibu naye, safari yako itakuwa siku ngapi, naye utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda. Sio yeye alinipa muda, bali muda ulitolewa na Nehemia. Yaani yeye alisema, umewahi kuona mahali sisi ukiwa mfanyakazi unaomba ruhusa ya kwenda, unasema nitakaa wiki 2, nitakaa wiki 3. Hii ilikuwa tofauti. Anaomba mpaka yule bosi anamwambia unataka ukae muda gani? Akisema sijui nini, anakaa hivyo hivyo. Hii ni ajabu. Haleluya. Hii sio kitu kingine, ni kibali. Paza sauti yako, sema kibali. Tena nikamwambia mfalme akiona vyema anipe na nyaraka. Ndio nilikuwa natafuta hiyo. Akapewa nyaraka zote mpaka kila kitu alichokuwa nakihitaji. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nataka nikwambie, unaposhindwa kuomba, haya yote unayakosa. Haya yote unayakosa. Kuanzia leo ninakuombea kibali siku ya leo katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Angalia ule mstari wa 15. Biblia inasema basi huo ukuta ukamalizika siku 25 na wa mwezi ule, katika muda wa siku 52, ambayo ni kama miaka, badala ya kutumia miaka miwili, angalia alikuwa anatakiwa kutumia miaka kama miwili na nusu, lakini angalia akatumia kwa siku chache. Maana yake kutokea spidi sio ya kawaida. Haleluya. Nasema haleluya. Hem, simama kwa miguu yako pale niweze kukuombea. Nataka nikuombee wakati huu. Kwa matokeo yake huyu Nehemia hata aliporudi akapandishwa cheo, akawa mmoja wa watu maliwali, wakawa ni watu wakubwa katika miongoni mwa wana wa Israeli. Wangapi wamejifunza kitu siku hii ya leo? Maombi, ukikataa kuomba, ujua hayo yote unayakosa. Nimekueleza vizuri. Tunaingia kipindi kizuri sana. Kipindi kizuri sana. Kuna namna ambayo tumeanza kuona uko mbele tunakoelekea. Lakini kama hautakuwa muombaji, mambo mengi yataharibika. Kama hutaweza kuomba kwenye maisha yako, mambo mengi yataharibika. Na ndio maana tumeweka hapa kanisani siku za Jumatano na siku za Ijumaa na mikesha. Uje katika kanisa, jifunze kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza?
Wangapi wanampenda Bwana Yesu kwenye maisha yao? Nataka tuombe kitu kimoja hapa. Tuombe Mungu apate kutujaza roho ya maombi. Wangapi wako tayari kuomba mbele za Mungu? Nyanyua mikono yako juu. Oh my God. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo. Nyanyua mikono yako mwabudu Bwana. Haleluya.
Ndani
Ya jina oh akababa baba
Na damu yako Bwana,
oh ya jina oh arababa iponyayo.
na damu yako Bwana iponyayo.
ponye ndani ya jina
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Bwana.
Oh,
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana iponyayo.
Sema Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Ongeza sauti zaidi hapo. Sema Bwana Yesu, ninasogea mbele yako
Ee Bwana Yesu, ninasogea mbele yako, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya mchana wa leo.
kushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya mchana wa leo. Nimejifundisha faida za maombi.
Nimejifundisha faida za maombi.
Ninajua adui amekuwa akipambana nami nisiweze kuomba, na hivyo imenifanya nimekosa mambo mengi.
Ninajua adui amekuwa akipambana nami siweze kuomba, na hiyo imenifanya nimekosa mambo mengi.
Ninaposogea mbele ya madhabahu yako, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase katika jina la Yesu.
Sogea mbele ya madhabahu yako, ninaomba unirehemu, naomba unitakase katika jina la Yesu.
Na hata sasa pale ambapo nimelala, pale ambapo nimeshindwa kukesha na kuomba, ninaomba unihurumie, ninaomba uniponye.
Na hata sasa pale ambapo nimelala, pale ambapo nimeshindwa kukesha na kuomba, naomba unihurumie, naomba uniponye.
Ninavunja maagano yote, kila aina ya mikataba ambayo niliweka na adui ikasababisha maishani mwangu uzito kwenye maombi, nikashindwa kuomba.
Ninavunja maagano yote, kila aina ya mikataba ambayo niliweka na adui ikasababisha maishani mwangu uzito kwenye maombi, nikashindwa kuomba.
Ninakataa hiyo hali katika jina la Yesu.
Hiyo hali
Ninaikataa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Ninaikataa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ninaikataa hiyo hali ya uzito kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hiyo hali mamlaka ya jina la Yesu, kila roho
Kila roho za kurithi, kila roho za kurithi au nilizoahidiwa au nilizotupiwa za kurithi ambazo zinanifanya nisiombe.
zilizotupiwa za kurithi zinifanya
Kila ninapoanza maombi, kila ninapoanza maombi, mambo yangu yanabadilika.
kila napoanza maombi yangu yanabadilika.
Nikiacha kuomba, adui anapata nafasi.
Nikiacha kuomba anapata nafasi.
Leo hii ninashambulia, ninavunja hizo roho za kurithi kwa jina la Yesu.
Leo hii ninashambulia, navunja roho jina la Yesu.
Ninatuma malaika wa vita, ninatuma malaika wa vita, malaika wa vita wakashuka kwenye maisha yangu na kuharibu na kuteketeza na kubomoa na kulipua na kuangusha kila kazi zote za kishetani zilizokuwa zinanizunguka ziharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita shuka kwenye maisha kuharibu, kuteketeza, kubomoa, kulipua, kuangusha kila kazi za kishetani zinizunguka ziharibike
Inaharibu kila kuta, kila kuta za Yeriko zinazonizuia nisiendelee mbele kwenye maombi yangu.
Inaharibu kuta, kuta Yeriko zuia endelee mbele kwenye maombi yangu, kuta kishetani za giza, kipepo,
Hizo kuta za kishetani, za giza, za kipepo zizame, zizame, ziharibike, zibomolewe, niwe huru kwa jina la Yesu.
zame, ziharibike, ziwe huru jina la Yesu.
Kila madhabahu, madhabahu za mapepo na nguvu za giza, kila madhabahu na viti vya enzi, viti vya enzi vya kishetani vinavyopambana nami, vichomwe moto, viteketee, viharibiwe, viangushwe.
Kila madhabahu, madhabahu ya mapepo na nguvu za giza, kila madhabahu na viti vya enzi, viti vya enzi vya kishetani vinavyopambana nami, vichomwe moto, viteketee, viharibiwe, viangushwe.
Ng'oka, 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 ng'oka kwenye maisha yangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye nafsi yangu, niachie, niachie kila nguvu za giza, kila nguvu za giza nilizokuwa nimetupiwa, iwe kwa njia ya zawadi, iwe ni kwa njia ya fedha, iwe ni kwa kuguswa au maambukizo ya aina yoyote, zile nguvu za wachawi na waganga ambao walirushwa na kurusha vitu kwenye maisha yangu ili nisiombe, ninawachoma moto, inateketeza kila kazi kamba za kuzimu, ninaziangusha kwa jina la Yesu.
Ng'oka, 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 ng'oka kwenye maisha yangu, ng'oka kwenye mwili wangu, toka kwenye nafsi yangu, niachie, niachie kila nguvu za giza, kila nguvu za giza zilizokuwa nimetupiwa, iwe ni kwa njia ya zawadi, iwe ni kwa njia ya fedha, iwe ni kwa kuguswa, nguvu za giza za aina yoyote, zile nguvu za wachawi na waganga ambao walirushwa na kurusha vitu kwenye maisha yangu ili nisiombe, wachomwe moto, ninateketeza kila kazi za kuzimu, ziangusha kwa jina la Yesu.
Kila nira, paza sauti yako, sema kila nira, kila nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, kila roho za kifo na mauti, kila roho za uzito, ingizi zinazonitafuta ili nisiombe, zivunjike, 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 zivunjike kwa jina la Yesu.
Kila nira, kila nira, kila nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, kila roho za kifo, za mauti, kila roho za usiku, za usingizi zinazonitafuta ili nisiombe, zivunjike, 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 zivunjike kwa jina la Yesu.
Haya, anza kukemea, anza kukemea, anza kukemea, anza
Katika jina la Yesu ninavunja kila roho zinazoleta uzito katika maisha yangu, roho za uzito kwa maombi, kwa jina la Yesu Kristo nikaangushwa na kusambaratishwa kwa damu ya Yesu.
kemea, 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 kemea kila roho. Makababababababa bibibib shandara bababa, katika jina la Yesu ninakemea kila roho ambazo zinapambana, roho zozote inazopambana kwenye maisha yetu, inazikatakata, inaziharibu, inazibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninang'oa kila mikakati ya adui yote inayozuilia nisipate zile faida za maombi katika maisha yangu, katika majira haya mapya, kwa jina la Yesu. Wewe roho wa uzito katika ulimwengu wa roho, toka, toka, haribiwa kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za giza na mapepo ya kila aina ambayo yalikuwa yanamvagaa Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, vifungo vyote ambavyo vimemfunga mama huyu, ama vimemfunga baba huyu, vifungo vyote vimemfunga kijana huyu, vivunjike, vivunjike, vivunjike kwa jina la Yesu.
Toka kwenye maisha yangu, uzito wa aina yoyote, kwa jina la Yesu, maroho yote ya urithi
Kila aina ya mapepo na manguvu ya giza, wachawi na waganga, wajumbe wa ibilisi na kila aina ya uzito kwa maisha yao, vunjika kwa jina la Yesu, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Kila kitu shetani alichokuwa amekirusha kwenye mwili wako kiharibike, kibomolewe, kivunjike, kisambaratishwe, kisambaratishwe. Oh, nauliza moto, inauliza moto, inauliza moto, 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 moto. Roho Mtakatifu ushuke juu ya maisha yako, moto ukaendelea kuongoza kila mapanikizi kwenye maisha yako ambayo inafanya usiombe, yavunjike, yavunjike, yavunjike. Kila kitu cha giza kilichokuwa kinakutesa kikuache kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shaka baba, sema ee Yesu, sema ee Yesu, kuanzia leo ninaomba unijaze kwa roho ya maombi kwenye maisha yangu, nipokee roho ya kuomba kwa jina la Yesu.
Moto Ee Yesu, kuanzia leo naomba unijaze roho ya maombi kwenye maisha yangu, roho ya jina la Yesu.
Haya, anza muombe Roho Mtakatifu ili akujaze kwa roho ya maombi sasa.
Ninaachilia mvua ya maombi, kwenye maisha yangu, mvua ya maombi kwa kanisa hili.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakuabudu, ninakutukuza Roho Mtakatifu.
Ninaachilia mvua ya maombi kwa kila mshirika wa kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo.
Ninajua pasipo wewe sisi hatuwezi Bwana kusalimika, pasipo wewe sisi hatuwezi kufika popote.
Acha hiyo mvua ya maombi ikashuke, mvua ya kuomba kwa jina la Yesu ikashuke katikati yetu, ikashuke katikati ya kanisa, ikashuke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu yako Roho Mtakatifu. Inakosea katika jina la Yesu, mjaze kila mmoja aliyoko hapa.
Ninaachilia mvua ya maombi ikashuke. Ramandereboshe, ramamamanderebo, moto wa maombi, moto wa maombi ukashuke kwa kila mmoja.
Roho Mtakatifu, gusa mama hawa, gusa baba hawa. Roho Mtakatifu, inakosea katika jina la Yesu, achilia upako wako ukashuke juu yao Baba, upako wako ukateremke Baba juu yao Baba, ukawaguse kwa nguvu za Mungu, ukawaguse kwa upako wa Roho Mtakatifu.
Ile nguvu ya kuomba
Tembea pamoja nao, tembea kwenye maisha yao Baba, uwajaze kwa wingu lako, wingu la maombi Baba. Kuanzia leo ile roho inayopambana nao wasiombe, ichome moto Roho Mtakatifu, ichome moto, ichome moto, ichome moto. Roho Mtakatifu achome moto kila mapandikizi ambayo shetani aliyapanda ndani yako yakuache kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yes, Lord.
Ninatangaza kuanzia leo nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mwambie Mungu asante wakati ukichukua sadaka yako. Shukuru Mungu, chukua sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri. Tutakwenda kumtolea Mungu wakati huu. Haleluya, haleluya. Toa sadaka yako basi mbele za Bwana.
Tena